Yes, karibu tena mtazamaji. Unajua mimi ni ule Joseph bado Lemayan, bado jina sijabadilisha, ni ile ile tu bado. Najua unashangaa sana vile mahali nilipotelea, mahali nilienda pande gani. Bado mimi niko na niko mzima, napumua na shukuru Mungu kabisa. Nilishughuli za hapa na pale zimefanya hata napotea hizo hizo siku kadhaa mjakuwa mnaniona kwenye mitandao. Lakini yote Mungu ni mwema. Ni matumaini yangu hata wewe pale mtazamaji uko mzima, Mungu amekulinda. Hiyo ni vizuri kabisa. Na kama hujaingia kwenye channel yangu tafadhali hebu subscribe hapo kwa channel, enda usubscribe hapo kwa Joseph Lemayan, finya hiyo subscription hiyo jina iko hapo, kengele, finya kengele na ufinye all. Utakuwa umenisaidia sana, utakuwa tumesaidiana zaidi. Leo mtazamaji, nataka tuongelee kuhusu madawa za kulevya. Madawa za kulevya kuna aina tofauti sana madawa za kulevya. Kuna zile madawa ambazo ni kali zaidi na kuna zile za kiwango cha wastani. Leo nataka tuongelee kuhusu madawa ya kulevya kama hii pombe kidogo kidogo. Hii inakuwa na makali. Hii watu wanapimiwa nusu nusu, wanaenda na wakiwa kadogo kadogo kadogo. Kianza na chang'aa ama hiyo kali hiyo kama spirits. Mtazamaji, ukiangalia kwenye jamii unaona hii pombe ndogo ndogo ya shilingi cha, yani pesa kidogo kidogo, inaendelea kuumiza jamii zaidi. Na mtazamaji, mimi huwa nasikitika sana ambapo kwenye jamii tunapoteza vijana wengi, tunapoteza vijana zaidi, na vijana wanaangamia sana kwa sababu ya hii pombe ya pesa kidogo kidogo. Unajua wakati kijana anakuwa pale mtaani, ama kama ni ndugu yako ama ni jirani yako, hana kazi pengine, anajaribu kufanya ile kitu anaweza fanya hivi ajifaidi ama afaidike. Unapata saa zingine mawazo yake yote, kwa sababu mapato iko kidogo sana, ndio kupunguza ile mawazo anaendea kukunywa pombe hii ya pesa kidogo kidogo. Imeumiza vijana wengi kwa kuchoma maini, hata kupoteza hata maisha yao. Hata wengine hata imeenda to an extent that amepoteza hata kama ni ndoa tuseme imepotea, imeharibika, kwa sababu ile mapato yake kidogo ako nayo, anajaribu kufikiria atakunywa ama atalisha jamii. Sasa unapata wengi wetu ama wengi wa vijana wale inabidi wanachukua hii hatua ya wakunywe pombe. Kitu ingine inafanya hao vijana ama hao watu wakunywe pombe ya pesa kidogo ama pesa ambayo, ama pombe ambayo inawaumiza ni urafiki. Unapata mtu amejiingiza kwa marafiki ambao hawamsaidii kabisa kabisa. Na wakati umejiingiza kwa vikundi kama hizo ambacho hasikusaidii kabisa, hapo unajipata bado unajiingiza kwa madawa za kulevya hiyo ya pombe. Na inawezekana hata mafikirio yako pengine inaweza enda to an extent uanze kuwa mwizi. Juu unahitaji ile pombe ukutoe mawazo na hauna chochote cha kutumia saa hizo, pengine hauna hela ile hiyo shilingi 10 ama 20 ya kwenda kununua ile pombe. So utauza, maybe utauza kiatu ya jirani ama uuze karai ama uuze nguo ameanika kwa kamba, utaenda unafikia mambo kiwango yani unauza vitu za wenyewe ndio upate pombe. Madawa ya kulevya yamekuwa ni donda sugu hapa nchini Kenya na hata nchi mzima, dunia yote mzima. Lakini kama jamii tujaribu sana tupigane na haya madawa yanaumiza jamii zetu, vijana wetu, watoto wetu wanaumia pale nje. Tujaribu sana vile tunaweza saidiana, tuone vile tutasaidia hii jamii, tuone vile tutasaidiana yani kijamii kabisa. Hata kama usiingie na usikue wewe ni rafiki wa aina kama hiyo, unataka tu kupoteza mwingine tu kabisa, ukiona unampoteza hiyo, hata kwa Mungu utakuwa na dhambi. Ni kweli kwa Mungu utaandikiwa dhambi kubwa sana, kwa sababu kama huyu mtu huwezi saidia, tuseme for example, kuna tabia ingine nimeona hata huku mtaani naishi huku, unapata mtu kama ni mimi niko na njaa na wewe ni rafiki yangu hapo, na unaniambia kwanza twende tupate vikombe mbili ama tatu hivi turudi.
Unajua kabisa kabisa niko na familia kwa nyumba na wanahitaji chakula ama kitu fulani kutoka kwangu, yani nahitaji kuwagharamikia. Na mimi nakuja kwako nakwambia nikopeshe, kama tuseme nikopeshe 200 niende ninunue kama tuseme nikaunga tu nusu, waende wajiburudishe pale nayo. Wewe unanieleza niende nikunywe kidogo, ilhali bado hujanipatia hii 200 kwanza nipeane pale. Wakati tutakunywa, unajua tutasahau kama nilikuitisha pesa ya kwenda, nitasahau kama nilikuitisha pesa hiyo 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 nilikukopa ya kwenda kupelekea watoto ama jamii pale pia kule. Sasa wakati ninaporudi kwa nyumbani nikiwa mlevi, unataka hiyo jamii nichukulie namna gani? Ati nimenunuliwa pombe kule nje. Mtazamaji, wewe jiulize wewe ni aina gani wakati unapopeleka mtu kwenye mapombe na hujamsaidia kichakula kwa jamii yake, wewe unataka uwe rafiki wa aina gani? Umejiuliza? Kama umejiuliza ni vizuri. Kama umejiuliza ni vizuri sana. Tuangalie hii madawa za kulevya isikuje kuwa ni donda sugu sana kwetu, yaani isikuje kuwa ndio inaitwaje ile, yaani huwezi fanya bila, inakuwa inaitwa kwa kizungu unasikia inajiita addiction. Unakuwa addicted, unakuwa addicted kwa hiyo kitu sana. Tusikue kuwa na addiction kwa vitu ambazo hazishibishi, hazileti hata afya ndani ya miili yetu. Tafadhali mimi nawapenda tu bure. Niliwaambia mimi ni yule Lemayan ambayo niko na chondo ya utamu. Nitakuwa nachukua kamoja pande hii narusha kwako. Najua kingine pande hii narusha kwako. Wewe una kazi yako ni kuchangamkia. Unachangamkia, unachangamkia. Yes, ingia kwa channel, subscribe hapo. And support saizi, support sana sana sana. Share hii ujumbe ifike kwa watu wengi na nitafurahia sana. Na Mungu awe na nyinyi. Thank you.